Our theme is expansion.
Kauli mbiu yetu ni kupanuka.
I'm sharing on the message entitled Raising Another Breed of Sons and Daughters.
Na kushirikisha katika ujumbe ambao nimeupa kichwa cha habari kwamba kuinua uzao mwingine wa mabinti na wana.
Exactly. Raising another breed of sons and daughters.
Kuinua uzao mwingine wa mabinti na wana.
As I look at the nation of Tanzania, and as I look at the nations of the world, Zambia, the United States, Europe, as I look at the continent of Africa,
Napoangalia taifa la Tanzania na napoangalia mataifa ya dunia, Zambia, kule Uingereza, Uingereza, napoangalia bara la Afrika
and as I look at the challenges
na nikiangalia changamoto
which we are facing as a continent,
ambazo tunazipitia katika bara,
and as I look at the church today,
na nikiliangalia kanisa leo,
I say, Lord, raise another breed of sons and daughters.
nasema Bwana, inua, zalisha uzao mpya wa wana na mabinti.
And I want you to follow me very well.
Na nataka unifuate vizuri sana,
And I pray that you will be among the sons and daughters that God will raise.
na naomba kwamba wewe uwe kati ya wana na mabinti ambao Mungu atakwenda kuwainua.
We are living in unprecedented time
Tunaishi katika nyakati zenye changamoto sana,
with extraordinary challenges.
kukiwa na changamoto kubwa na za ajabu,
And the world is waiting
na dunia inasubiri
for the manifestation of the sons and daughters of God.
kwa ajili ya udhihirisho wa wana wa Mungu.
It must be more.
Ni lazima iwe zaidi, na lazima iwe zaidi,
And it has to be more. More than church as usual.
zaidi ya vile ambavyo ilikuwepo tu.
It must be more.
Ni lazima iwe zaidi, kama neno la Mungu linavyosema kwamba watu wanaomjua Mungu wao lazima wawe imara na watafanya makuu.
As the word of God says, the people that know their God shall be strong and they shall do exploits. This is a season that God will raise sons and daughters
Haya ni majira ambayo Mungu ataenda kuinua wana na mabinti ambao watafanya mambo makuu, makuu katika huduma, makuu katika biashara,
who will do exploits. Exploits in the ministry, exploits in business, exploits everywhere God has planted them.
ukuu kila mahali ambako Mungu amekupanda.
I'm praying, Lord, raise another breed of sons.
Ninaomba Bwana, inua uzao mwingine wa wana,
Because as it is now, we are having men and women
kwa sababu kama ilivyo sasa hivi tunao wanaume na wanawake
who are neither hot nor cold.
ambao sio wa moto wala wa baridi.
We are having men and women
Tunao wanaume na wanawake
who cannot dare do something extraordinary.
ambao hawawezi kuchukua hatua ya kufanya kitu kikubwa na cha ajabu.
God, raise another breed
Mungu, inua uzao mwingine
who will believe you for extraordinary things.
ambao watakuamini wewe kwa mambo makubwa na ya ajabu.
Isaiah 49 and verse 17.
Isaya 49 na mstari ule wa 17.
Isaiah 49
Isaya 49
and read verse 17. Go ahead.
na nitaenda kusoma ule mstari wa 17 unasema, mstari wa 17 unasema, watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo, nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako.
Verse 17. Read again.
Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibuo, nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako.
I came to bring the word that the sons are coming.
Nimekuja kuleta neno kwamba wana wanakuja.
That's what the Bible says. The sons are coming.
Hicho ndio Biblia inasema, wana wanakuja.
Living water.
Living water, watoto wako wanakuja, mabinti zako wanakuja.
Your sons are coming. Your daughters are coming. I came to prophesy.
Nimekuja kutoa unabii.
They are coming from the west.
Wanakuja kutoka
They are coming from the east.
mashariki, wanakuja kutoka magharibi, wanakuja kutoka mashariki, kusini.
They are coming from the north. They are coming from the south. The Bible says in Isaiah 49 verse 17, the Bible says, your sons are running.
Biblia inasema katika Isaya 49 mstari wa 17, Biblia inasema watoto wako wanakimbilia, wanakuja, wanakuja.
They are coming back. They are coming.
Come on now. I said they are coming.
Ninasema wanakuja.
I see before you see.
Ninaona kabla wewe hujaona.
I have seen before you have seen.
Nimeona kabla wewe hujaona.
The Bible says, your sons, they are running.
Biblia inasema watoto wako wanakimbia, wanakuja.
They are coming. But hear what God is saying.
Lakini sikia kile ambacho Mungu anasema.
Hear what God is saying.
Sikia kile ambacho kile Mungu amesema.
After
Baada wale waliokufanya ukiwa, wale waliokuharibu wataondoka kwako, wataondoka kwako.
those who destroyed you, those who destroyed you, they depart from you. They depart from you. Excuse me.
Tafadhali,
You don't need everyone in your life.
haumuhitaji kila mtu katika maisha yako.
Say it again.
Haumuhitaji kila mtu katika maisha yako.
Say it again.
Haumuhitaji kila mtu kwenye maisha yako.
Some people you like them so much.
Kuna baadhi ya watu unaowapenda sana.
Some people you like them so much.
Kuna baadhi ya watu unawapenda sana, lakini hawawezi kusaidia katika kiwango chako kingine, kwenda kiwango chako kingine, kwenda kiwango chako kingine.
But they cannot help you to your next level. To your next level. To your next level. God knows the people you need.
Mungu anajua kuna wale watu unaohitaji.
God knows the men and women we need.
Mungu anajua wanaume na wanawake ambao unawahitaji.
So before they come,
Kwa kabla watu hawajaja, kama hawajafika, unajua nini ambacho Mungu anasema anafanya?
you know what God does? He begins to remove people from your life.
Anaanza kuondoa watu kutoka katika maisha yako.
He begins to remove them.
Anaanza kuwaondoa.
And some of the people who are removed
Na baadhi ya watu ambao wanaondolewa
are people you like.
ni wale watu ambao unawapenda.
Hello?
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 It has happened in my life.
Imetokea kwenye maisha yangu watu ambao nawapenda,
The people I liked, the people who were my favorites,
wale watu ambao ndio nilikuwa vipenzi vyangu,
God began to remove them.
Mungu akaanza kuwaondoa.
And it is painful.
Na ni ya maumivu.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
God knows these people cannot be part of completing your story.
Mungu anajua kwamba hawa watu hawawezi kuwa sehemu ya kukamilisha simulizi yako.
They were part of the beginning, but they cannot complete your story.
Walikuwa sehemu hapo mwanzoni, lakini hawezi kuitimiza simulizi yako.
Hello, hello.
Hello.
Let people go.
Wacha watu waende.
Those God is taking away from you
Wale ambao Mungu anawaondoa mbali na wewe katika maisha yako.
in your life. It is painful.
Ina maumivu.
Read again. Isaiah 49:17.
Watoto wako wafanya haraka, hao wakuharibio, nao waliokufanya ukiwa watatoka kwako.
Watatoka kwako. Kabla ya watoto wako kuja, lazima wale ambao walikuwa wanakuharibu watoke. Hello, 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 hello. That's how it works.
Hivyo ndivyo ambavyo fanya kazi.
Some people don't add value to your life.
Baadhi ya watu hawaongezi thamani katika maisha yako.
I declare to you, every parasite,
Ninakutangazia wewe, kila kupe,
every parasite is departing from your life, is departing from your life, is departing from your ministry.
kila kupe anaondoka kwako, anaondoka kwako, anaondoka katika maisha yako, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, God is bringing men, is bringing women that shall add value.
Mungu analeta watu, analeta wanawake ambao wataongeza thamani.
Hallelujah.
Haleluya!
Receive them.
Pokea.
I said, receive them.
Nasema pokea.
Now look at this.
Sasa angalia hii.
And I was praying, and I am praying, Lord, raise another breed of sons.
Na nilikuwa nikiomba na ninaomba, Bwana inua uzao mwingine wa wana.
Isaiah 49 verse 20. Okay, read them first. Read verse 18.
Mstari wa 18 anasema, yes, Isaya 49:18 anasema, inua macho yako ukatazame pande zote, hao wote wanaojikusanya na kukujia, kama niishivyo, asema Bwana, hakika utajivika nao na hao wote, kama kwa uzuri nawe utajifungia hao, kama bibi harusi.
Isaiah 49 verse 18.
The Bible says, look around.
Biblia inasema angalia pande zote,
They are all surrounding you.
wote wamekuzunguka, wamekuja
They have come, and you shall wear them.
na utawavaa,
They shall decorate you.
watakupamba, watakufanya uwe mzuri kama bibi harusi.
They shall make you beautiful. Just like a bride puts all those ornaments.
Unaweka urembo huo wote.
I see sons coming.
Ninaona wana wakija, ninaona mabinti wakija, mtawavaa,
I see daughters coming. You shall wear them. They shall make you look beautiful.
watakufanya upendeze.
God is raising and is bringing sons and daughters that shall make this ministry glorious.
Mungu analeta wana wa kiume na wa kike watakaofanya huduma hii iweze kukua.
Get ready to receive them.
Jiandae kuwapokea.
I said, get ready to receive them.
Nasema jiandaeni kuwapokea.
Are you ready?
Uko tayari?
Are you ready to receive
Uko tayari kuwapokea?
Indians?
Kupokea Wahindi?
Are you ready to receive white people?
Uko tayari kuwapokea wazungu?
Excuse me, excuse me.
Tafadhali, tafadhali.
Are you ready to receive members of parliament?
Nasema uko tayari kuwapokea wabunge?
Are you ready to receive cabinet ministers?
Nasema uko tayari kuwapokea?
Are you ready to receive the ministers?
Uko tayari kuwapokea mawaziri?
Are you ready to receive ambassadors?
Uko tayari kuwapokea mabalozi?
Are you ready?
Uko tayari?
God is doing a new thing.
Mungu anafanya jambo jipya.
God is doing a new thing.
Mungu anafanya jambo jipya.
I said, get ready, get ready, get ready.
Nasema jiandae, jiandae, jiandae.
I said, get ready, get ready.
Nasema jiandae, jiandae, jiandae.
I said, get ready, get ready.
Nasema jiandae, jiandae, jiandae.
I said, get ready.
Nasema jiandae.
I just came to prophesy today.
Nimekuja kutoa unabii leo.
Those who are waiting for the last day, they have already missed it.
Wale ambao wanasubiri siku ya mwisho tayari wamekosa.
Because for me, I don't have time for warm-up.
Kwa sababu mimi sina muda wa kujiandaa.
No warming up.
Hakuna kujiandaa.
I said no warming up.
Nasema hakuna kujiandaa.
I came to tell you, God is doing a new thing.
Nimekuja kukwambia Mungu anafanya jambo jipya.
Hallelujah.
Haleluya.
Get ready.
Jiandae.
Sharababa sakata. Rakatandorobo shitaba. Look at verse 20.
Angalia ule mstari wa 20.
Read verse 20.
Unasema
What these kind of sons were coming.
watoto hao wanaokuja ni wa aina gani?
They are a different breed.
Ni uzao tofauti.
It's not like those you had before.
Sio kama wale ambao ulikuwa nao hapo awali.
These are different.
Hawa ni wa tofauti.
Look at what they say.
Angalia inachosema mstari wa 20. Watoto ulionyang'anywa watasema masikioni mwako, mahali hapa ni pembamba, hapa nitoshi, nipe nafasi nipate kukaa.
These sons who are coming, they will come.
Hao wana wanaokuja watakuja.
You know what they'll say?
Unajua atakachokisema?
This place is too small.
Hapa mahali ni padogo mno.
Hallelujah.
Haleluya.
This place is too small.
Kwamba mahali hapa ni padogo mno.
Dar es Salaam is too small.
Dar es Salaam ni padogo mno.
We must go to other regions.
Lazima twende katika mikoa mingine.
This place is too small.
Mahali hapa ni padogo mno.
The anointing
Upako, ule upako ambao ninaubeba mahali hapa ni padogo mno kwa ajili ya neema ambayo Mungu amenipatia.
that I carry, this place is too small for the grace that God has given me. This place is too small.
Mahali hapa ni padogo mno. Na Tanzania ni padogo mno.
Tanzania is too small. We are going to Kenya.
Tunaenda Kenya, lazima tutapande Living Water Kenya, lazima tutapanda Living Water katika Uganda, pale Uganda tutapanda.
We shall plant living water in Kenya. We shall plant living water in Uganda. We shall plant. Oh yes, oh yes.
Yes, ndio, ndio, ndio.
Oh yes. Oh yes. This place is too small.
Mahali hapa ni padogo mno.
Tell your neighbor, tell your neighbor.
Mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, mwambie jirani yako, nenda, nenda.
Tell your neighbor. Move. Move. Tell your neighbor, I want space.
Mwambie jirani yako, nataka nafasi, nataka nafasi, nataka nafasi.
I want space. I want space. Tell your neighbor, I want space.
Mwambie jirani yako, nataka nafasi,
Nataka nafasi. Mwambie jirani nataka nafasi. I need space.
nataka nafasi.
Sharabasata. Rakataraba. Randorobo shata. God
Mungu anaachilia
is releasing what he put inside you.
kile Amekiweka ndani yako.
Oh, there is power in you.
Kuna nguvu ndani yako.
There are sons in you.
Kuna wana ndani yako.
There are daughters in you.
Kuna mabinti ndani yako.
There are nations in you.
Kuna mataifa ndani yako.
There are nations in you.
Kuna mataifa ndani yako.
There are prophets in you.
Kuna manabii ndani yako.
There are evangelists in you.
Kuna wainjilisti ndani yako.
Oh yes, oh yes.
Ndio.
There are workers of miracles in you.
Kuna matendo ya miujiza ndani yako.
Tell your neighbor, I want space.
Mwambie jirani yako, nataka nafasi.
Sit down.
Keti.
There is a different breed
Kuna uzao wa tofauti ambao unakuja.
which is coming. They are not satisfied with the status quo.
Hawaridhiki na ile hali waliokuikuta.
No,
Hapana.
Because they know
Kwa sababu wanajua
what they carry
kile walichokibeba
inside them.
ndani yao.
Some of you,
Baadhi yenu macho yenu yamefungwa.
your eyes have been shut. But in this conference, God is opening your eyes.
Lakini kwenye kongamano hili Mungu anafungua macho yako.
God is opening your eyes.
Mungu anafungua macho yako.
You don't know who you are.
Hujijue wewe ni nani.
Some of you are millionaires in dollars, but you don't know who you are.
Baadhi yenu ni mamilionea katika dola, lakini haujui.
My people, the Lord says, they perish for lack of revelation knowledge.
Watu wangu, Bwana anasema wanaangamia kwa kukosa ufunuo.
The devil is not a problem.
Shetani sio tatizo.
The problem it is you, because you don't know who you are.
Tatizo ni wewe, kwa sababu hujijui wewe ni nani.
And I came to tell you, Living Water, you have stayed in one place for too long.
Na nimekuja kukwambia Living Water, umekaa mahali pamoja muda mrefu mno, kwa muda mrefu mno.
For too long. Now is a time to expand to the west, to expand to the east, to expand to the north, to expand to the south.
Sasa ni muda wa kuongezeka, kutanuka, wa kutanuka mashariki, wa kutanuka magharibi, wa kutanuka kusini.
Living Water,
Living Water,
you shall not just depend on tithes and offerings.
hamtategemea tu zaka na matoleo, lakini sasa mnaenda kuwa na biashara yenu kama kanisa.
But now you are going to have your own businesses as a church. You shall have supermarkets as a church.
Mtakuwa na masupermarket kama kanisa.
You shall have farms as a church.
Mtakuwa na mashamba kama kanisa.
You shall have projects.
Mtakuwa na miradi.
You are expanding in every area.
Mnaenda kutanuka katika kila eneo.
Sit down.
Keti.
These sons who are coming,
Hawa wana wanaokuja
they are not satisfied for small.
hawaridhiki na mambo madogo.
They want territory
Wanataka himaya kwa ajili ya Yesu.
for Jesus. They are pioneers.
Wao ndio waanzilishi,
They are breakers.
hao ndio ambao wanatengeneza njia, wanatengeneza njia na wanapaka wanatoka.
They break and they break out. There is no wall that limits them, that stops them.
Hakuna ukuta ambao unawazuia, ambao unawazuia.
They are unstoppable.
Hawa hawazuiliki.
I declare you are unstoppable.
Natamka kwamba wewe hauzuiliki.
You are unstoppable.
Wewe hauzuiliki.
Can I prophesy?
Naweza katoa unabii.
Can I declare there is no witchcraft that shall stop you.
Naweza katangaza. Hakuna uchawi ambao unaweza kuzuia.
There is no devil that shall stop you.
Hakuna shetani ambao unaweza kuzuia.
There is no enemy that shall stop you.
Hakuna adui ambaye anaweza kuzuia.
Wakupende wasikupende hawawezi kukuzuia.
Yes.
Wakupende wasikupende hawawezi kukuzuia. Wakati wa kupenya, wa kutoka umefika. Sit down.
Keti.
We are tired of sons and daughters who have an average mentality.
Tumechoka wana na mabinti ambao wana mtazamo mdogo.
Everything they do is average.
Kila kitu wanachofanya ni cha kawaida.
Everything they do is small.
Kila kitu wanachofanya ni kidogo.
What you believe God is what you get.
Kile ambacho unamwamini Mungu kwacho ndicho ambacho unakipata.
If it is small, that's what you get.
Kama ni kidogo, ndicho ambacho unakipata.
If your basket is small, that's what you get.
Kama kapu lako ni dogo, ndicho ambacho unakipata.
Tatizo sio Mungu, tatizo ni kikapu. It's your basket.
Ni kikapu chako.
Hello, hello, ni kikapu chako.
Hello?
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
This woman,
Huyu mwanamke
she's a widow.
ni mjane.
The prophet has died.
Nabii amefariki.
And this prophet who died had a problem.
Na huyu nabii aliyefariki alikuwa na tatizo.
He never had financial breakthrough.
Hakuwa na mpenyo wa kifedha.
He raised the dead.
Alifufua wafu.
He had the anointing to raise the dead.
Alikuwa na upako wa kufufua wafu, lakini hakuwa na fedha.
But he had no money to raise. He had no anointing to raise money.
Lakini hakuwa na upako wa kupata fedha.
In fact, he had the anointing. He never knew that he had it.
Na swali ni kwamba alikuwa na upako lakini hakujua kama anao huo upako.
Some men of God,
Baadhi ya watumishi wa Mungu
they can raise the dead, but they can't raise money.
wanaweza kufufua wafu lakini hawezi kupata fedha.
Hey, hey. Hey, the same God, the same anointing.
Mungu huyo huyo, upako huo huo.
I declare from today, money shall not be a problem.
Ninatangaza kuanzia leo, fedha haitakuwa tatizo.
Money shall not be a problem in your life, in your church, in your business, because the same anointing that raises the dead is the same anointing that gives you a business.
Fedha haitakuwa tatizo katika maisha yako, katika kanisa lako, katika biashara yako. Kwa sababu upako ule ule ambao unafufua wafu ndio upako huo huo ambao unakupa wewe biashara.
Sit down. Tatizo sio Mungu. It is your basket.
Ni kikapu chako
It's too small.
ni kidogo mno.
So this man of God dies.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu akawa amekufa
And he leaves debts behind.
na akaacha madeni nyuma.
Wewe hautaacha madeni nyuma. Wewe utaacha urithi. Watoto wako wasirithi madeni. Wewe utaacha urithi, sio madeni. I break every spirit of debt.
Ninavunja kila roho ya madeni.
I break every spirit of debt.
Ninaivunja kila roho ya madeni.
I declare you are free from every debt.
Natangaza kwamba wewe uko huru kutoka kwenye kila deni.
Sit down. This anointing is extraordinary.
Huu upako ni wa ajabu, sio wa kawaida.
This conference is extraordinary.
Hili kongamano sio la kawaida.
Utamtumikiaje Mungu na madeni mengi? How are you going to serve God with so much debts in your life?
Unawezaje kumtumikia Mungu na madeni mengi?
So this man left debts
Kwa huyu mtumishi akaacha madeni na akafa.
and he died. I think this woman had a problem.
Nafikiri mwanamke alikuwa na tatizo.
The wife of the prophet had a problem.
Mke wa yule nabii alikuwa na tatizo.
And I'll tell you the problem this wife had.
Na nitakwambia tatizo lake.
How do you allow a husband with debt to die?
Unawezaje kuruhusu mume mwenye madeni kufa?
Hello?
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 How do you allow a husband with debt to die?
Unaruhusu vipi mwanaume mwenye madeni kufa?
Anamwachia nani madeni? Even if you did not have the anointing to raise the dead, that day you raise him.
Hata kama ulikuwa huna upako wa kufufua wafu, anza siku hiyo utaupata huo upako.
He's in bed.
Yuko pale kwenye kitanda, karibia anataka kufa, akiwa na anawekewa hewa.
He's about to die with oxygen. Unafahamu oxygen?
Yes.
And with debts.
Na ana madeni pia.
Na madeni. If you are the wife, just say, you are not dying.
Kama wewe ndo mke, wewe sema tu, hautakufa.
You are not dying.
Kufa.
Unamwachia nani madeni? You are not dying. Wake up.
Hautakufa. Inuka.
Hata kama una upako siku hiyo, upako unashuka. Lazima unakubali kwamba ubaki na madeni. Unakubali? Wives say amen.
Wanawake semeni amen.
Ladies say amen.
Mabinti semeni amen.
Ladies say amen.
Wanawake semeni amen.
Lazima akuachie kitu cha kurithi, sio madeni. Akuachie manyumba, akuachie magari, akuachie madola, akuachie mapounds. Hello?
Hello.
Hello?
Hello.
Na wewe ukifa hautaacha madeni kwa watoto wako. Kuachia watoto wako madeni, utawaachia ardhi. You will leave them land, properties, farms, houses, ministry.
Utawaachia ardhi, mali, mashamba, nyumba, huduma.
I declare in the name of Jesus, you shall not die poor.
Natamka katika jina la Yesu, hautakufa maskini.
You shall not die poor.
Hautakufa maskini katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Even those who are watching me on television, even those who are watching me on television, through Facebook, through whatever media, refuse to die poor.
Hata wale ambao wanatuangalia kwenye television, kwa kupitia Facebook, kupitia chochote, kataa kufa maskini katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Sit down.
Keti.
Sharamasa Tobosh. And then, thank God there was a prophet,
Halafu Mungu ashukuriwe, kulikuwa kuna nabii pale, Elia.
Elisha. So this woman goes to Elisha.
Kwa hiyo huyu mwanamke akaenda kwa Elia.
You know, my husband
Unajua mume wangu alikuwa ni nabii, lakini ameacha madeni.
was a prophet, but he has left debts. And the bailiffs, the creditors, they have come.
Na wale wadeni wamekuja,
Those bailiffs were very serious.
na wale ambao walikuwa wanadai walikuwa wanamaanisha,
They were getting sons.
walikuwa wanachukua watoto.
Siku hizi kama mtu ameacha madeni au umeshindwa kulipa madeni, watachukua gari lako, nyumba, lakini hao walikuwa wanachukua watoto. Serious. So Elisha says, yes, he was one of my sons.
Kwa Elia akasema kwamba huyu alikuwa ni mmoja wa watoto wangu, huyu mume wako alikuwa ni mmoja wa watoto wangu, lakini alikuwa na tatizo, hakuwa na mpenyo katika eneo la fedha.
Your husband was one of my sons. But he had a problem. He didn't have a breakthrough in the area of finances. How do I help you?
Sasa nawezaje kukusaidia?
What do you have in your home?
Una nini pale nyumbani kwako?
God will always start with what you have.
Mungu mara zote ataanza na kile ulicho nacho.
Hallelujah.
Na haleluya.
Do not despise what you have.
Usidharau kile ulicho nacho.
God will always start with what you have.
Mungu mara zote ataanza na kile ulicho nacho.
A little oil.
Akasema nina mafuta kidogo tu.
And God said, Elisha said, go and collect vessels.
Na Mungu akasema, Elia akasema nenda kakusanye vyombo,
Borrow from your neighbors.
azima kwa majirani zako.
So she borrowed.
Kwa akaenda kwa azima.
You know the things of God,
Unajua mambo ya Mungu,
if you are 100% normal, you can't walk with God.
kama wewe uko 100% uko sawa, huwezi kutembea na Mungu.
Say, rudia.
Kama uko sawa 100% huwezi kutembea na Mungu.
If you want to walk with God,
Kama unataka kutembea na Mungu,
you must be abnormal a bit.
lazima uwe mtu sio ambaye kidogo kama una ukichaa.
Because he stored, get all the vessels.
Kwa sababu Mungu akasema nenda kaazime vyombo, akaenda kuchukua vyombo,
He got the vessels. She borrowed.
akaenda kuazima,
And then she took the little oil.
alafu akachukua ile mafuta kidogo
She began to pour.
akaanza kumimina.
It's not finishing.
Haijaisha.
Another one.
Ya pili
It's not finishing.
haijaisha bado.
She was with her son.
Alikuwa na watoto wake.
Bring another one.
Leta kingine.
Another one.
Kingine.
Another one.
Kingine.
Another one.
Kingine.
Then she said, another one.
Akasema kingine tena.
And the son said, Yameisha, vimeisha.
Na mtoto wake akasema, vyombo vimeisha.
No vessels.
Hakuna vyombo tena.
And the oil heard.
Na mafuta yakasikia.
Vimeisha. Vyombo vimefanya nini? Mafuta yakasikia kwamba vyombo vimeisha. The anointing, the oil, heard, no more vessels.
Upako, mafuta yalisikia. Na hakuna vyombo tena.
And then the oil stopped.
Na mafuta yakakoma.
I want to ask you this question.
Nataka niulize hapa.
Who stopped the oil?
Nani aliyasitisha mafuta?
Is it God or the woman?
Je, ni Mungu au mwanamke?
Talk to me, talk to me.
Zungumza na mimi, zungumza na mimi.
Talk to me.
Zungumza na mimi.
Talk to me.
Zungumza na mimi.
Who stopped the oil?
Nani aliyasitisha yale mafuta?
The woman.
Mwanamke.
The woman.
Mwanamke.
The woman.
Mwanamke.
How did she stop it?
Aliyasitisha vipi haya mafuta?
She only brought a few. She only brought a few.
Alileta vyombo vichache.
This woman, suppose she had brought the vessels of the whole Dar es Salaam, would the oil have stopped?
Huyu mwanamke, wewe dhania angeleta vyombo vya Dar es Salaam nzima, je, mafuta angekoma?
No.
Hapana.
So who limited God?
Kwa nani alimwekea ukomo Mungu?
Who limited God?
Nani alimwekea ukomo Mungu?
Who limited God?
Nani alimwekea ukomo Mungu?
I said 3 times.
Nasema nani alimwekea ukomo Mungu? Nani alimwekea ukomo Mungu? Nani alimwekea ukomo Mungu?
That's how you have limited God.
Hivyo ndivyo ambavyo wewe umemwekea ukomo Mungu.
Sit down.
Keti.
Apostle Ndegi, Apostle Lily, after you have built this church, don't stop.
Mtume Ndegi, Mtume Lilian, baada ya kuwa mmeshajenga hili kanisa, msikae, msikome hapo.
Don't stop the flow.
Msikatishe hiyo flow.
Dream another dream.
Ota ndoto nyingine.
Hallelujah. Tell your neighbor, dream another dream.
Mwambie jirani yako, ota ndoto nyingine.
If that dream has been fulfilled, dream another dream.
Kama hiyo ndoto imetimizwa, ota ndoto nyingine.
Start another business.
Anzisha biashara nyingine.
Build another house.
Au jenga nyumba nyingine.
Build another church.
Jenga kanisa jingine.
Build some offices.
Jenga ofisi zingine.
Build some businesses.
Jenga biashara zingine.
Why stop the anointing?
Kwa nini ukatishe upako?
Sit down.
Keti.
Another man
Mtumishi mwingine
was about to die.
alikuwa karibia afe.
Elisha was about to die.
Elia alikuwa karibia anataka kufa.
He goes to the prophet and he cries out, my father, my father.
Akaenda kwa nabii na akalia, baba yangu, baba yangu.
And Elisha was sick.
Na Elisha alikuwa anaumwa.
So he woke up.
Kwa akaamka akasema
He said, open the east window.
kwamba fungua dirisha la mashariki.
And he took the bow and an arrow.
Na akachukua mshale na upinde.
And then he said, shoot.
Hapo akasema piga.
And as he shot, that was prophetic action.
Na alipopiga, hiyo ilikuwa ni tendo la kinabii.
Then Elisha shouted, the arrow, the arrow of the Lord's victory.
Alafu Elisha akalia akasema kwamba ule mshale wa ushindi wa Bwana
You shall surely overcome the enemy.
utawashinda maadui.
The Arameans. The Arameans.
Wale wa Maaramia utawashinda
You shall overcome them because of what we have done today.
kwa sababu ya kile ulichokifanya leo.
The prophetic action is powerful.
Matendo ya kinabii yana nguvu.
You can fight future battles.
Uweze kupigana na vita zinazokuja.
You can win your next year battle today.
Unaweza ukashinda vita yako ya mwaka ujao leo.
And then he said, that was good.
Hapo akasema hiyo ilikuwa ni njema, kwamba piga chini sasa.
Now shoot the ground. He shot the ground 3 times and he gave up.
Piga chini mshale mara tatu. Alafu akakata tamaa.
And Elisha was annoyed.
Alafu Elia alikuwa yuko peke yake.
You should have struck 4, 5, 6 times.
Akasema ungepiga mara 4, mara 5, mara 6.
Why did you stop when the anointing was still there?
Kwa nini uliacha wakati upako ulikuwa bado upo?
You shall only overcome your enemy just once. You are not going to complete Your victory. You are not going to destroy him completely. You shall defeat him halfway.
Kwamba huwezi kuharibu kiutimilifu, utawashinda tu kwa nusu.
Do you know why?
Unajua kwa nini? Kwa sababu upako
Because the anointing was still active.
ulikuwa bado uko hai,
But this man was not sensitive
lakini mtu huyu hakutilia maanani, hakumtilia maanani Roho Mtakatifu.
to the Holy Spirit. We stop before it's time to stop.
Tunaacha kabla ule muda wa kuacha hujafika.
Don't limit God.
Usimwekee vizuizi Mungu.
You trusted God for that house
Ulimwamini Mungu kwa ajili ya hiyo nyumba na ukaijenga.
and you built it. Did God say stop with one house?
Je, Mungu alisema uachie kwenye nyumba moja?
Why not another house which you can put on rent?
Kwa nini sio nyumba nyingine ambao unaweza ukaipangisha?
You want God to step out
Unataka Mungu atoke
when you yourself are not stepping out.
wakati wewe mwenyewe hautoki.
Ladies and gentlemen, the sons and daughters who are coming,
Mabibi na mabwana, wana na mabinti wanaokuja
they are drunk.
wamelewa.
They are drunk with the Holy Spirit.
Wamelewa na Roho Mtakatifu.
They are drunk with God.
Wamelewa Mungu.
They are drunk with the Word.
Wamelewa neno.
And they are running at a fast speed.
Na wanakimbia katika mwendo wa haraka mno.
They will recover.
Watakuja,
They will recover. They will surely recover all what has been lost.
watarejesha vyote vilivyopotea.
I pray for you that you shall be of a different breed.
Ninakuombea wewe kwamba utakuwa wa uzao wa tofauti.
I pray you shall not belong to the old wine skin.
Naomba
You shall not belong to the old wine skin.
hautakuwa katika kiriba kile cha zamani.
You shall belong to the new wine skin
Wewe utakuwa wa kiriba kipya
that is able to accommodate what God is bringing.
ambacho kinaweza kuhimili kile ambacho Mungu anakileta.
Pastors, it's not everybody that will make it in the next level.
Wachungaji, sio kila mtu ambaye atafanikiwa kuingia kiwango kinachokuja.
Don't take every member and ask them to do what they cannot do.
Usiwachukue washirika wote na kuwafanya wafanye ambavyo hawawezi kuvifanya.
Some members are good just to be in the church seated.
Kuna baadhi ya washirika ni wazuri kuwepo tu kanisani wamekaa.
Some members,
Kuna baadhi ya washirika, sio kila mmoja,
not everybody. Because some members, they have what I call the old wine skin.
kwa sababu baadhi ya washirika wanacho kile ambacho tunakiita mvinyo wa zamani, kiriba cha zamani.
Even if you stretch them, they don't stretch.
Hata kama ukiweza kuwasukuma hawavutiki,
They break.
wanapasuka.
A good pastor wants to carry everyone, but it doesn't work that way.
Mchungaji mzuri anataka kubeba wote, lakini haifanyi kazi namna hiyo.
Woo! It doesn't work that way.
Haifanyi kazi namna hiyo.
But I declare in this church, you shall be the new wine skin.
Lakini mimi natangaza katika kanisa hili, wewe utakuwa mvinyo mpya na kiriba kipya.
You shall be the new wine skin.
Wewe utakuwa mvinyo mpya na kiriba kipya.
There are some of my leaders, no matter I teach them, no matter how much I pray for them, they are not useful for the next level.
Kuna baadhi ya viongozi wangu, haijalishi nafundisha, haijalishi naombea kiasi gani, wao hawana athari katika kiwango kinachokuja.
I will continue to love them, but God is raising others who were born for the next level.
Nitaendelea kuwapenda, lakini Mungu anainua wengine ambao walikuwa wamezaliwa kwa ajili ya kiwango kipya.
Ah, you haven't heard me.
Yes. Haujanisikia?
God is raising the Calebs, the Calebs, the Joshuas who were born for the next level.
Nasema Mungu anazalisha wa Makaleb, wa Joshua ambao walikuwa wamezaliwa kwa ajili ya kiwango kingine.
They looked like they are nobodies.
Walionekana kama sio kitu,
They were in the background.
walikuwa huko nyuma, hakuna aliyewazungumzia, lakini Mungu alikuwa akiwaandaa.
No one talked about them. But God was preparing them. There was, oh my God.
Yes.
Stop crying over those who have gone.
Acha kulia juu ya wale ambao wameondoka.
The best are coming.
Walio bora wanakuja.
The best are coming.
Walio bora wanakuja.
Stop crying over those who have gone, because the best are coming.
Acha kulia wale ambao wameondoka, kwa sababu walio bora wanakuja.
Sit down.
Keti.
There are some people I had in the church.
Kuna baadhi ya watu nilikuwa nao pale kanisani,
I didn't even know them.
hata sikuwafahamu.
I've been pastoring for 36 years.
Nimekuwa nikiwachunga kwa miaka 6.
36.
Miaka 36.
Listen.
Sikiliza.
Some I didn't know them.
Baadhi hata sikuwafahamu.
But what they are doing today,
Lakini kila wanachokifanya leo,
hey, the numbers they are talking to,
namba ambazo wanazungumzia, hata mimi mwenyewe sijawahi kuzungumza.
even me, I've never spoken to them. They looked like nobody.
Walionekana kama sio kitu.
Can I tell you something?
Na nikwambie kitu,
I know some of you are going to be surprised.
najua baadhi yenu mtashangazwa.
Do you know that God wrote your story before you were born?
Unajua Mungu aliandika simulizi yako kama hujazaliwa.
Do you know that there is nothing that happens in your life by accident?
Unajua kwamba hakuna ambacho kimetokea kwenye maisha yako kwa ajali?
Do you know that God uses both the positive and the negative
Unajua kama Mungu anatumia yote mambo mazuri na mabaya kukufanya wewe.
to make you? That's why the Bible says all things work together for good.
Ndio maana Biblia inasema mambo yote yanafanyika kwa wote wanaompenda Bwana.
Sio mambo mazuri tu, hata yale ambayo ni mabaya Mungu anayatumia kutengeneza kitu kizuri ambacho kitakuja kwenye maisha yako. Listen,
Sikiliza.
there are so many sons and daughters we have had
Kuna wana wengi ambao tumekuwa nao
who are satisfied
ambao wanaridhika
just to be where they are.
kuwa tu na kipato kidogo.
You have one cell group
Una seli moja, una kikundi kimoja tu cha seli
for 2 years, one cell group.
kwa miaka miwili, kikundi kimoja cha seli.
You have 12 members in your cell for 3 years. Yet your pastor is powerful.
Alafu mchungaji wenu ana nguvu, mtume wenu ana nguvu,
Your apostle is powerful. Your apostle, your father Ndegi is powerful.
mtume wenu baba yenu Ndege ana nguvu,
The anointing is powerful.
upako una nguvu.
But why no expansion?
Lakini kwa nini hakuna kutanuka?
Are we not tired staying in the same place, talking to the same people?
Je, hatuchoki kukaa mahali pamoja kuongea na watu wale wale?
So Jesus is preaching, and the people come to him.
Yesu anahubiri na watu wanamwendea,
They said, we want you.
wakamwambia tunakutaka wewe.
He says, no, it's the bread I gave you.
Akasema hapana, ni mkate niliowapatia,
I must go to other towns and other villages and preach.
lazima niende kwenye miji mingine na vijiji vingine na kuhubiri.
Living Water.
Living Water.
You have great potential
Mna uwezo mkubwa
to affect the whole nation.
wa kuathiri taifa zima.
All the churches that have been planted in towns,
Makanisa yote ambayo yamepandwa hapa kwenye jiji, katika miji,
let them go in the rural areas.
wacha iingie tena vijijini.
Plant churches in rural areas.
Pandeni makanisa vijijini.
You are not there for yourselves.
Nyinyi hamko pale kwa ajili yenu wenyewe tu.
You have entered a decade.
Mmeingia katika kipindi cha miaka 10.
These 10 years is a year of expansion.
Hii miaka hii 10 ni miaka ya kutanuka.
After 10 years, you will not be able to count how many churches Living Water has.
Baada ya miaka 10 hamtakuwa na uwezo wa kuhesabu makanisa mangapi mnayo,
Because you shall be spread in every village and in every city.
kwa sababu mtakuwa mmetanuka katika kila vijiji na katika kila miji.
God is not giving this facility for nothing.
Mungu hajawapa hili jengo bure,
He is establishing you
anawathibitisha wa kufanya mambo makuu zaidi.
to do greater works. Sit down.
Keti.
Can you read for me Isaiah 8 verse 18?
Isaya 8:18.
I'll be closing shortly.
Nitaenda kuhitimisha hivi karibuni. Isaya 8
18.
mstari ule wa 18 inasema, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israel.
Me and the sons God has given me are for signs and wonders.
Yes, katika Israel.
In Tanzania, that's all.
Zitokazo kwa Bwana wa majeshi. Yeye akae
It's okay, it's okay, it's okay. Just there. Apostle Ndegi and Apostle Lily are saying, as for me, the sons and daughters God has given us are for signs and wonders.
kwamba wale wana na mabinti ambao Mungu ametupatia ni ishara na ajabu.
If you are walking under their anointing,
Kama unatembea chini ya upako wao,
you must do double more than what they have done.
lazima ufanye mara mbili zaidi ya kile ambacho wao wanakifanya.
I want all the pastors to stand up.
Nataka wachungaji wote wasimame.
Just of Living Water, just of Living Water.
Wachungaji wa Living Water tu.
Just Living Water, stand up.
Wachungaji wa Living Water tu.
All you pastors, what your parents have done, you are supposed to do times two, even more.
Wachungaji wote, kile ambacho wazazi wenu wamekifanya, nyie inabidi mfanye mara mbili au hata zaidi.
Sit down.
Ketini.
I declare you belong to a different breed.
Natamka nyinyi
I say you belong to a different breed.
mnamilikiwa na uzao wa tofauti.
I say you belong to a different breed.
Nasema nyinyi ni wa uzao tofauti.
Tomorrow, Friday, I'll be praying for the pastors.
Kesho Ijumaa nitaenda kuombea wachungaji.
My assignment, which God has given me in the last phase, the last phase of my ministry, is to release the mantle on sons and daughters.
Kazi yangu ambayo Mungu amenipatia katika mwongo huu wa mwisho, mwongo wa mwisho wa huduma yangu ni kuachilia upako juu ya wana na mabinti.
Oh yes, oh yes, say it again.
Ni kuachilia upako juu ya wana na mabinti
Who will do greater works than we have done.
ambao watafanya kazi kuu zaidi zaidi ya zile ambazo tumezifanya.
We will not always be there.
Hatutakuwepo pale milele.
Thank God for the Mwakaseges.
Mungu ashukuriwe kwa ajili ya Mwakasege.
Thank God for the Nwakas.
Mungu ashukuriwe kwa ajili ya kina Nwaka.
We are that generation.
Sisi ni wa hicho kizazi, na hivi karibuni
And very soon, we will no longer be in the front line because we are growing.
hatutakuwa tena mstari wa mbele kwa sababu tunakuwa.
Where are the sons and daughters who will pick it up from us?
Je, wana na mabinti wako wapi ambao watatuchukua, wataendeleza,
Who will do more than we have done?
ambao watafanya zaidi ya kile ambacho sisi tumekifanya?
Tomorrow, I am praying for ministers, not only of Living Water.
Kesho ninaomba kwa watumishi, sio tu wa Living Water.
I'll be praying for pastors in the body of Christ.
Nitaenda kuombea wachungaji katika mwili wa Kristo,
Because God must raise a new breed.
kwa sababu Mungu lazima azalishe uzao mpya.
Those who are hungry, those who are thirsty, those who are ready to fast, those who are ready to pay the price
Wale wenye njaa, wale wenye kiu, wale ambao wako tayari kufunga, wale ambao wako tayari kulipa gharama
to save our nation
kuokoa taifa letu na mataifa yetu.
and our nations. Your faith, your vision should not only be Tanzania,
Imani yako, maono yako hayatakuwa Tanzania tu, lakini Africa.
but Africa. Living Water, Africa is waiting for you.
Living Water, Africa inakusubiri.
DRC is waiting for you.
DRC Congo inakusubiri.
Rwanda is waiting for you.
Rwanda inakusubiri.
Burundi is waiting for you.
Burundi inakusubiri.
Sudan is waiting for you.
Sudan inakusubiri.
Expansion.
Kutanuka.
That theme, it's not me.
Hiyo kauli mbiu sio mimi.
It's not me who received it.
Sio mimi ambaye ndo nimeitoa.
It is your parents.
Ni wazazi wenu.
It is your parents.
Ni wazazi wenu.
But I'm just speaking what God has told me about that theme.
Lakini mimi nazungumza kile ambacho Mungu ameniambia juu ya hiyo kauli mbiu.
Can I tell you something?
Nikwambie kitu.
What does it say in Mark chapter 3, verse 14?
Marko 3:14. Marko 3:14 inasema, akaweka watu 12 wapate kuwa pamoja naye na kwamba awatumie kuhubiri.
The Bible says, he called those.
Biblia inasema
Can you read verse 13? Start from verse 13.
13, mstari ule wa 13 unasema, akapanda mlimani akawaita aliowataka mwenyewe.
Akawaita Aliyowataka.
Aliowataka mwenyewe. Yes.
Hakuita watu ambao walikuja.
Yes.
Akawaita wale ambao aliwataka, sio wale walikuja. Akachagua watu ambao aliwataka, sio ambao walikuja. Sisi tunaweka viongozi watu ambao wamekuja, sio ambao tunawataka. He chose those he wanted.
Aliwachagua wale aliowataka.
And you know those he wanted when he just came?
Je, alipokuja?
Do you know those he wanted?
Unajua wale aliowataka?
He never wanted pastors.
Hakuwataka wachungaji.
He never wanted evangelists.
Hakuwataka wainjilisti.
He never wanted prophets.
Hakuwataka manabii.
Those were to be chosen later.
Wale ibidi wachaguliwe baadaye.
He wanted apostles.
Aliwataka mitume.
Because apostles, they lay the foundation.
Kwa sababu mitume wanatengeneza misingi.
Apostles wanatengeneza doctrine.
Mitume
They prepare the teaching.
fundisho. Wanatengeneza fundisho.
Apostles, they raise leadership, establish leadership.
Mitume wanainua viongozi na kuwathibitisha viongozi.
All those he chose were apostles.
Wale waliochagua walikuwa ni mitume.
Then later on, prophets came, evangelists came.
Alafu baadaye akaanza kuwachagua manabii, wainjilisti wakaja.
He chose those he wanted.
Alichagua wale waliowataka.
What determines the people you choose is the assignment you have.
Ile watu ambao unawachagua ndo kazi ulionayo.
Your assignment will determine the people you recruit.
Kazi ulionayo itagundua au itatambua watu ambao unawachagua.
They can all come.
Wote wanaweza wakaja, wao wanakaribishwa,
They are welcome. But they all don't fit on your present assignment.
lakini sio wote ambao wanatoshea katika ile kazi ambayo umepewa.
The present assignment.
Ile kazi uliopewa sasa, labda kesho atatoshea,
Maybe they'll fit tomorrow. But you must know the men and women you will run with in the current present assignment.
lakini lazima ujue wanaume na wanawake ambao utakimbia nao katika kazi uliopewa sasa.
So that's why we need to pray and fast.
Ndio maana inabidi tuombe na kufunga.
Expansion.
Kutanuka.
This building is big, but it's already full.
Hili jengo ni kubwa, lakini tayari limejaa.
Hello, hello, hello.
Hello?
Hello, hello.
Hello?
It is already full.
Tayari limejaa.
You shall be having two services very soon.
Utakuwa na ibada mbili hivi karibuni tu
You already have two services. I mean in the new building.
katika jengo jipya.
There they will be packed everywhere.
Kule kutajaa kote.
Another second service.
Alafu ibada ya pili kote kumejaa.
Packed everywhere. And these other houses, we are beginning to buy them off.
Na hizi nyumba zingine tunaanza kuzinunua tena.
We are buying them off.
Tunazinunua zote.
We are creating room for parking
Tunatengeneza nafasi kwa ajili ya maegesho ya magari.
and for offices. Do you agree with me?
Unakubaliana na mimi?
I said, do you agree with me?
Nasema unakubaliana na mimi?
So shall it be.
Basi na iwe hivyo kwako.
So shall it be.
Na itakuwa hivyo.
And others will start coming to you. Just, we are selling this house.
Na watu wengine wataanza kuja kwenu kwamba tunauza hii nyumba.
We are selling these houses.
Tunaiuza hii nyumba.
Some of them you shall approach them.
Baadhi yenu mtawaendea kwamba unataka kununua nyumba yako.
We would like to buy your house. How much money do you want?
Unataka shilingi ngapi?
Because this work is big.
Kwa sababu hii kazi ni kubwa.
Others will be parking far away.
Baadhi wengine watakuwa na paki mbali, alafu wataanza kutembea kuja kanisani
And then they will be walking coming to church. Because it's expansion.
kwa sababu ni kutanuka.
Sit down.
Keti.
Now the anointing of expansion
Kwamba ule upako wa kupanuka
will affect your family.
utaathiri familia yako,
It will affect your business.
utaathiri biashara yako, kwa sababu huu ni upako
Because this is the anointing that will make your business expand.
ambao utafanya biashara yako itanuke,
And whatever you are doing at home shall expand.
na kile ambacho unakifanya lazima kipanuke, kwa sababu upako
Because the anointing is not a respecter of projects. It's not a yes.
hauheshimu miradi.
The same anointing.
Upako ule ule utaathiri kila kitu.
It will affect everybody.
Come ready tomorrow
Njoo uko umejiandaa kesho tunapokuwa tukiendelea.
as we continue. Tomorrow I'll be praying for men and women,
Kesho nitaenda kuwaombea mabinti na wanaume, watumishi wa Mungu,
the servants of God. And even other groups the Holy Spirit will lead me.
na hata makundi mengine ambayo Roho Mtakatifu ataniongoza.
I'll pray for them.
Nitaenda kuwaombea
A different breed.
uzao wa tofauti.
What will happen
Nini kitatokea
when the Nwakas are gone?
wakati wakina Nwaka wakiwa wameondoka,
The Ndegis are gone.
wakina Ndege wakiwa wameondoka, wakina Mwakasege wakiwa wameondoka?
The Mwakaseges are gone. Will Jesus still find faith on earth?
Je, Yesu bado atapata imani, ataona imani hapa duniani?
Where is a young generation
Je, uzao wa vijana uko wapi
that shall take over from us?
ambao utachukua nafasi baada yetu?
Stand to your feet.
Simama kwa miguu yako.
Begin to pray.
Anza kuomba.
Pray.
Omba.
I've got 30 more minutes. Pray.
Nina dakika 30 zingine. Omba.
Jesus. Sharababa korobosanda. Rababa sandorobo shalababa. Sharababa kotorobo shanda. Jesus. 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 Just one song of worship. Jesus.
Yes.
As we are singing that song,
Tunapoimba hiyo nyimbo,
you realize God has called you
umegundua kwamba Mungu amekuita
and God has put something big in your life
na Mungu ameweka kitu kikubwa ndani ya maisha yako kwa ajili ya huduma, kwa ajili ya biashara yako, au kwa ajili ya chochote ulichokuwa nacho.
for the ministry, for your business, or for whatever it is. But there is a power that is limiting you.
Lakini kuna nguvu ambayo inakuzuia.
There is a power that is making you stay in the same place.
Kuna nguvu ambayo inakufanya ukae mahali pamoja.
Please come forward and I'll pray for you as they sing the song.
Tafadhali njoo hapa mbele, nitakuombea watakapokuwa wakiimba hii nyimbo.
Say it again.
Hallelujah. Yesu wastahili. Hallelujah.
Kama una kitu ndani yako, kitu cha huduma au kwa ajili ya biashara yako, na kuna kitu unaona, kuna nguvu unaiona inakuzuia wewe kwenda mahali, kwenda mbele zaidi, umekaa mahali pamoja, njoo hapo mbele.
Say it again. Lift up your hand.
Inua mkono wako.
Begin to pray in tongues.
Anza kuomba, kunena kwa lugha.
Just begin to pray in tongues.
Anza kuomba kwa lugha.
Pray in the Spirit.
Omba katika roho.
Worship time. Begin to pray in tongues.
Anzeni kuomba katika lugha.
Pray in tongues.
Ombeni katika lugha.
Rabba Shata. Raka Sataba. Randerebe Shata. Pray, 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 pray.
Omba, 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 omba.
Shanderebe Ketiliba. Randoro Shata. Shanderebebe. Shanderebebe. Darabo Shata. Randerebe. Father, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
Father, in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu.
I break every limitation.
Ninavuta kila kizuizi.
I break every limitation.
Ninavuta kila kizuizi.
I break every limitation in her life, in his life.
Ninavuta kila kizuizi katika maisha yake, katika maisha yake.
I break every wall.
Ninavuta kila kizuizi.
I break every wall.
Ninavuta kila kuta.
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 I break every wall.
Navuta kila kuta.
I break every limitation.
Ninavuta kila Vizuizi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
I release you into your assignment.
Ninawatoa katika kazi yako.
I release you into your exploits.
Ninakuachilia katika makuu yako.
I release you.
Ninakuachilia.
I release you.
Ninakuachilia.
Go and do exploits.
Nenda. Nenda kafanya makuu.
Go and do exploits in your life, in your business, in your family.
Nenda kafanya mlipuko katika maisha yako, katika biashara yako, katika familia yako.
Go and do exploits.
Nenda na kafanya mlipuko.
I release the blessing.
Ninaachilia baraka.
I release the blessing.
Ninaachilia baraka.
I release the blessing of greatness, of greatness, of greatness.
Ninaachilia baraka wa ukuu, wa ukuu, ya ukuu.
You are expanding. You are expanding.
Unapanuka, unatanuka, unatanuka, unaenea.
You are expanding. You are spreading. Your business is spreading.
Biashara yako inaenea, huduma yako inaenea katika jina la Yesu.
Your ministry is spreading. In the name of Jesus. Sharababa. Sharabakatandorobo.
Yes, God.
Even those who are watching me on television, I declare in the name of Jesus, you have gone to the next level.
Hata wale ambao wanatuangalia kwenye TV, ninatamka katika jina la Yesu, unaenda kwenye kiwango kingine, unaenda kwenye kiwango kingine.
You have gone to the next level. There is expansion coming in your ministry, in your life, in your business, in your calling.
Kuna kupanuka kunakuja katika huduma yako, katika maisha yako, katika biashara yako, katika pokea upako wa kutanuka, pokea upako.
Receive the anointing of expansion. Receive the anointing. Thank you, Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I break every curse of stagnation.
Navunja kila laana ya kukwama mahali pamoja, navunja kila laana ya kusimama mahali pamoja, naivunja katika jina la Yesu.
I break every curse of standing in the same place. I break it in the name of Jesus. Let there be progress.
Kuwe kuna mwendelezo, kuwe na maendeleo, kuwe na kutanuka
Let there be progress. Let there be expansion. In the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
You may take your seats.
Mnaweza mkaenda kuketi,
Pick it up.
mnaweza kwenda kukaa.
Hallelujah,